Polisi wa Amsterdam nchini Uholanzi wameripoti kuwa watu watano wamepelekwa hospitali na 62 kukamatwa baada ya mashambulizi yaliyopangwa dhidi ya mashabiki wa klabu ya Maccabi Tel Aviv katika mji huo. Matukio hayo ya vurugu yaliyotokea baada ya mechi ya Europa League kati ya Ajax na Maccabi Tel Aviv yamelaaniwa vikali na maafisa wa Israel na Uholanzi, wakiyaita matukio ya chuki dhidi ya Wayahudi. Katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X, polisi wa Amsterdam walitangaza kuwa wameanzisha uchunguzi mkubwa kuhusu matukio hayo ya vurugu, ingawa maelezo kuhusu walioumia au waliokamatwa hayajatolewa. Kwa mujibu wa taarifa ya awali iliyotolewa na manispaa ya Amsterdam, polisi na ofisi ya mashtaka, usiku baada ya mechi hiyo ulikuwa na msukosuko mkubwa na mashambulizi yaliyowalenga mashabiki wa Maccabi Tel Aviv. Meya wa Amsterdam, Femke Halsema, aliwataja washambuliaji hao kuwa magenge ya chuki dhidi ya Wayahudi, akionyesha aibu kubwa kuhusu kile alichokiita wakati mweusi sana kwa jiji. Alisisitiza kuwa wahalifu wanaochukia Wayahudi waliwashambulia na kuwadhuru wageni katika jiji letu, na akakubali kuwa washambuliaji wengi waliweza kuepuka uwepo mkubwa wa polisi. Katika mwitikio wake, Rais wa Israel Isaac Herzog alifanya mazungumzo kwa simu na Mfalme Willem Alexander wa Uholanzi, akionyesha wasiwasi wake mkubwa kuhusu mashambulizi hayo ambayo alisema yanakumbusha nyakati za giza na za kutisha kwa watu wa Kiyahudi. Herzog alihimiza mamlaka za Uholanzi kuchukua hatua zote zinazohitajika kuhakikisha usalama wa Waisrael na Wayahudi nchini Uholanzi. Mfalme alielezea masikitiko na huzuni yake kuhusu matukio hayo, akikiri, tulishindwa kuwalinda Wayahudi wa Uholanzi wakati wa vita vya pili vya dunia, na usiku wa jana tumeshindwa tena. Vurugu hizo zimevutia tahadhari na ghadhabu ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alielezea mshtuko na kuchukizwa kwake, akiyaita matukio hayo kuwa aibu kubwa kwa Ulaya. Alisema zuka kwa vurugu kama hizi dhidi ya Wayahudi kunavunja mipaka yote. Hakuna sababu ya kulielezea hili, akiongeza kuwa Wayahudi lazima wawe na uhakika wa usalama kote Ulaya. Nao Umoja wa Mataifa pia umeeleza wasiwasi wake, na msemaji wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Jeremy Lawrence akihutubia waandishi wa habari huko Geneva alilaani tukio hilo akisisitiza hakuna mtu anayepaswa kufanyiwa ubaguzi au vurugu kwa sababu ya uraia wao, dini, kabila au asili yao nyingine. Umoja wa Mataifa umesema unafahamu kuhusu uchunguzi unaoendelea na mamlaka za Uholanzi. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imethibitisha kuwa raia wote wa Israel waliopo Amsterdam wamefikiwa na kuthibitishwa kufuatia juhudi za kitengo cha dharura cha wizara hiyo na ubalozi wa Israel mjini humo. Wizara hiyo imetoa tahadhari ili kuhakikisha usalama wa raia wa Israel wanaosafiri ndani ya mji huo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.